Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko ameridhia ombi la kutaka kung'atuka kutoka madarakani lililowasilishwa na Askofu Louis Nzala Kianza wa jimbo la Popokabaka, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Wakati huo huo, Baba Mtakatifu amemteua Mheshimiwa Padre Bernard Marie Fansaka Biniama wa jimbo Katoliki la Kenge kuwa askofu mpya wa jimbo la Popokabaka. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Padre Bernard Marie Fansaka Biniama alikuwa ni mlezi seminari kuu ya falsafa ya Mtakatifu Agustini iliyoko huko Kalonda. Itakumbukwa kwamba askofu mteule Bernard Marie Fansaka Biniama alizaliwa tarehe 29 Juni 1959 huko katika jimbo Katoliki la Kenge nchini DRC. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 21 Februari 1988 akapewa daraja takatifu ya upadri kwa ajili ya jimbo Katoliki la Kenge. Tangu wakati huo amewahi kufundisha seminari ndogo ya Mtakatifu Karoli Lwanga kati ya mwaka 1981 hadi mwaka 1991. Baadaye alijiendeleza kwa masomo ya juu kwenye chuo kikuu cha Kikatoliki cha Kongo na mwaka 1994 akajipatia shahada ya uzamili kwenye masomo ya taalimungu ya Biblia. Kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 1998 akafundisha seminari kuu ya Mtakatifu Sipiliani iliyoko huko Kikwit. Kati ya mwaka 1998 hadi mwaka 2001 akajiendeleza zaidi kwenye sayansi ya maandiko matakatifu na hatimaye kujipatia shahada ya uzamivu kutoka chuo kikuu cha Kikatoliki ya Hunde kilichoko nchini Kameruni. Kati ya mwaka 2003 hadi mwaka 2016 akateuliwa kuwa paroko wa parokia Bikira Maria wa Rozari Takatifu huko Bandundu Vile. Kunako mwaka 2003 akaanzisha kituo cha sayansi jamii. Hadi kuteuliwa kwake alikuwa ndiye muasisi na mkurugenzi wa kituo hiki. Kunako mwaka 2008 akachaguliwa kuwa katibu wa tume ya siasa na jamii jimbo kuu la Kinshasa nchini DRC, na kuanzia mwaka 2018 akateuliwa kuwa jaalimu na mlezi wa seminari kuu ya falsafa ya Mtakatifu Sipiliani iliyoko mjini Kikwit.